Leo tarehe 28 mwezi wa 8 2018. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Tunazo taarifa za kifo cha mlinzi na msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, ambaye kifo chake ni utata mtupu. Mlinzi huyo ambaye jina lake lilitambulika kama Emmanuel Singo, mkazi wa mkoani Sumbawanga, ameonekana amekufa katika moja ya nyumba za kulala wageni jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke. Kwa taarifa za kuaminika, mlinzi huyo alikuwa ni askari wa jeshi la polisi baada ya kustaafishwa kazi kwa manufaa ya umma kutokana na nidhamu yake kutokuridhisha kwa jeshi la polisi, ndipo aliamua kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aidha, mkuu wa upelelezi wa mkoa wa kipolisi Temeke ameutangazia umma kwamba yeyote anayemfahamu marehemu ajitokeze kutambua mwili na kuchukua ili kusudi mwili huo usiweze kuzikwa na manispaa. Nikinukuu maneno ya kamanda upelelezi mkoa wa kipolisi Temeke, alisema askari aliyestafishwa kwa manufaa ya umma aliyetambulika kwa jina la Emmanuel Singo, mkazi wa mkoa wa Rukwa Sumbawanga, ameonekana amekufa katika moja ya nyumba za kulala wageni jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke. Mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kwa yeyote anayewafahamu ndugu zake aweze kuwataarifu habari hizi ili kusudi waweze kufika kuutambua mwili wake na kuuchukua tayari kwa maziko ili mwili huu usiweze kuzikwa na manispaa. Taarifa kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinaeleza kuwa Emmanuel Singo alikuwa ni mtu muhimu sana ndani ya chama cha Chadema, kwani alikuwa ni mlinzi wake na msaidizi wake wa karibu. Pia alikuwa ni msiri wa mwenyekiti wa Chadema pamoja na viongozi waandamizi wa Chadema. Lakini kilichowashangaza wengi baada ya kupata taarifa juu ya kifo cha Emmanuel Singo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amezuia chama hicho kujihusisha kwa namna yoyote kuhusu msiba wa mlinzi wake. Kutokana na mkasa huo, baadhi ya wanachama wa Chadema wameweza kuandika waraka kwa serikali. Ninanukuu, tunaiomba serikali iweze kuchunguza tukio hili kwa makini, kwa sababu nyuma ya tukio hili tunaamini kuna mambo mengi yaliyojificha. Yapo matukio mbalimbali ambayo yameendelea kutukia ndani ya chama chetu, hasa kwa walinzi na wasaidizi wa mwenyekiti Freeman Mbowe. Chanzo na sababu za vifo vyao vimekuwa vikiacha sintofahamu kwa jamii, huku asijulikane nani mhusika wa matukio haya na nani wa kulaumiwa. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kabla ya kupata taarifa za kifo cha Emmanuel Singo ambaye alikuwa ni mlinzi wa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, zilikuwepo taarifa za kuaminika kwamba Emmanuel Singo mwenyewe ambaye ni marehemu kwa sasa alitarajia kuongea na wanahabari leo, siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 8, kumbe asijue atapatwa na mauti siku moja kabla. Kutokana na kushamiri kwa matukio mbalimbali ya uhalifu nchini kwetu Tanzania, vyombo vya ulinzi na vyombo vya usalama vimeendelea kuchukua hatua mbalimbali, lakini muda mwingine sisi kama jamii, sisi kama watu tunaoishi kabisa huku mtaani tunashindwa kutoa ushirikiano 100%. Matukio ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kupotelewa na walinzi wake, wasaidizi wake na watu wa karibu yameendelea kutajwa siku hadi siku, pelekea watu wengine wanaanza kutazama kuwa na mtazamo mwingine tena wa jicho lingine. Leo ni Emmanuel Singo amepotea, amekufa, maana yake amefariki, na kwa sababu ameonekana tu kwamba ameonekana amenyongwa katika guest house, nyumba ya kulala wageni. Je, Emmanuel Singo hakuwa eneo lake la kazi? Alimwacha wapi bosi wake? Bosi wake alikuwa na taarifa zipi kwamba mlinzi wake yuko wapi? Na je, taarifa za mwanzo kwamba amekufa nani amezitoa? Hapo tuna kitu cha kujiuliza kama jamii. Pia tunamkumbuka Ben Saanane. Ben Saanane alipotea, alikuwa ni msaidizi wa Freeman Mbowe. Na taarifa zingine tena ambazo zimepenyezwa sasa hivi hapa BMTV Tanzania ni kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe amemfukuza msaidizi wake mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi zake za ukaribu kama assistant.
Amemfukuza Bwana Swai kwamba anapunguza kosti, yani matumizi katika chama cha Chadema. Mimi na wewe hatufahamu, lakini tuviachie vyombo vya dola viweze kufanya kazi yake. Hii hapa bwana ni BMTV Tanzania. Hakikisha umesubscribe channel yetu BMTV Tanzania. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Basi ni hayo tu kwa sasa, endelea kuwa nasi.